E bwana, tunayempigia simu leo hii ni kijana mmoja amazing sana. This guy is a very very humble artist. Wakati wake akiwa juu na hata sasa hivi ukimpigia simu anashika na mnaongea mambo ya kawaida. Mnaweza anza kuongea kuhusiana na finance bill, mnaweza kuongea kuhusiana na chochote. Yani very humble artist by the way. Alipokuja ulimwenguni, wazazi wake walimpatia jina Peter Ngugi. Peter Ngugi. This guy amepiga kolabo na watu wengi sana bwana. Piga kolabo na Jua Kali, piga kolabo na Lady S, piga kolabo na wasanii tajika kina Nonini, piga kolabo na kina Sudi Mohamed Sudi, Sudi Boy. Yani alivyotoka katika sini ya mziki, si kutoka, lakini alivyokuwa amelala kiasi ama ametulia kiasi, alikuja na studio ambayo inaitwa Chili Inc Entertainment. Ametoa ngoma kalikali tu. He's one guy ambaye is very humble by the way. Kiswahili chake huwezi sema anatoka kwa mountain. Yaani Kiswahili chake ukisikiza ujue huyu jamaa toka Lamu. Kumbe ni mchizi, ni Peter Ngugi wa hapa hapa tu, Kabete Lower Kabete. Tunampigia simu leo hii ni msanii Pili Pili. Kiwa TBT, unajua tena lazima tuwatafute wale watene. Tuone kama atachukua simu. Msanii Pili Pili kutoka Chili Inc ENT. Da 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 da.
Hello kaka.
Pili Pili.
Eh.
Pili Pili eh, eh.
Vipi kaka?
Inakuwaje bro?
Mambo vipi mtu yangu bana? Mimi nafurahi umenipigia siku umenikumbuka leo.
E bwana, nimekumbuka ndugu yangu.
Najua ni TBT, TBT.
Bro, unajua mimi nikikujua nilikuwa najua unatoka Lamu ama Malindi.
Eh, eh. Ah, Kiswahili kisikupoteze mtu wangu mzee. Mimi ni mtu wa Kiambu hapa jamani.
Kumbe ni Peter Ngugi kutoka hapa Kiambu.
Kiswahili kisikupoteze. Mimi hapa Kiambu Limuru kakangu.
Kiswahili ulikitoa wapi hichi?
Sasa unajua nini, babu yangu alikuwa mtu wa museum hivi.
Ehe.
Alafu sasa kule anakuwa kule Arusha huko, ako Mombasa.
Naam.
Sasa unajua hiyo ndio Kiswahili ilikuja vile yani. Alafu nilikuwa shule nilikuwa napenda hii mjadala mjadala sana sana, wajua.
Ah. So Kiswahili kikawa sharpened pale.
Sasa kikakuwa kwa hivyo mtu yangu.
Pigo tena zaidi. Chili Inc inaendeleaje?
Kinawakoroga lakini
Chili Inc inaendeleaje?
tunajaribu tu, tunashukuru Mungu mkubwa, ndio Mungu anasaidia jabana.
Eh. Au sio? Mungu anasaidia. Pigo tena zaidi. Bosi wangu, uko hewani Radio 47,
Eh, okay.
na ile sababu ambayo imefanya nimekupigia simu, kuna kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau, ambayo tunapigia Mkenya simu, anatueleza incident ambayo iliwahi kumtokea maishani ambayo mpaka leo anaikumbuka.
Eh, aha, aha. Incident ya aina gani? Ya nzuri, mbaya ama vipi?
Yoyote tu. Tupe nzuri ndio tumalize siku vizuri.
Ah, jamani, sijui nitasema gani. Hiyo imenipata surprise kakangu, kwa sababu nzuri nzuri ni mingi, but ile naweza kumbuka kabisa ni ile like kazi na kwa hii jani yangu ya usanii nilikuwa nimetoka kule kule Ogopa, alafu nikaingia Calif Records yani.
Naam. Ehe.
Alafu huo mwaka mmoja tu peke yake nilichukua mwaka mmoja kuwa male artist of the year, nikapata sijui maawards ngapi. Mungu alikuwa mkubwa, alinifungulia njia yani.
Yaani kule ulikaa sana kule Ogopa.
Kule aliniweka bana, kule kulikuwa sijui inaitwa magatekeeper ama ndio nani, kulikuwa na wenyewe bana, si cartel.
Cartels, cartels.
Sasa sema cartel kwa sababu ndio hivyo hivyo mtu yangu. So nikatoka kule, unaona vile Cristiano Ronaldo alitoka Manchester United akaingia Real Madrid bana.
Yes.
Basi ndio Pili Pili alitoka Ogopa akaingia kule huko. Mungu mkubwa akanifungulia njia mpaka sasa tuko hapa, nashukuru bana. Hiyo ndio hiyo within one year peke yake bwana, kwa mpaka male artist of the year in Kenya jamaa.
Within 1 year.
Hilo ni jambo kubwa sana kakangu.
Huwezi lisahau mwanangu.
Hiyo wakati Tanzania na Uganda walikuwa wanatusikiza sana.
Na wakati huo ulipiga mashow mbaya.
Mbaya mzee, sijui palipo kitu kilibadilika, sijui ni kilibadilika mtu yangu mzee.
Sometimes ni nyota bosi wangu ulikuwa hauna labda, afu ulipokuja huku nyota ikawa.
Nasema ndio hivyo, but nasema hivi Kenya tulikuwa mbele yao wote, unaona?
Yeah.
Saizi ni tofauti.
Sasa wako mbele yetu.
Saizi wako mbele yetu jamani. But tunashukuru ndugu zetu Kenya.
Issue adhani nini?
I mean, naamini dunia ni is a small village. Ndugu zetu wakiimba muziki zao nzuri watapenda hivyo, tunaendelea tu hivyo kila nyani na siku yake.
Yes. Ah, kweli kweli kweli.
Yeah, ndio hivyo.
Unadhani kuna siku Kenya atatoa anthem kama vile walitoa mapiano kule Afrika Kusini?
Kule Nigeria wanavyotoa ngoma anthem ambayo inaimbwa Afrika nzima.
Kitu moja naamini cha kwanza, najua charity begins at home kakaangu, unaona?
Yes, yes.
Na kitu mandugu zetu wanatushindia wa Nigeria na wa Tanzania wako na ujamaa, ni ndugu yangu kwanza kabla mtu mwingine yani. Hapa Kenya nakuwa kwanza mgeni kabla ndugu yako yani, unaona?
Kwa mpigo.
We have to value our own kakangu mzee. Nile mimi natoa ndugu yangu na support, tunaenda wote pamoja. Pale Tanzania wasanii wanatoka Amerika kule, wasanii wanatoka sijui wapi kule, wakiweka Diamond na msanii mwingine kama Alikiba pale. Watanzania wanaona huyu ndio mtu wetu, acha tumsupport kabisa. Inafaa kwa hivyo.
Wana support mtu wao.
Lakini sasa hapa tofauti bwana, hapa mimi nimeona mpaka wasanii kama kakangu juzi amebuiwa hapa, issue ilikuwa juzi hapa sijui.
Bwana, nimeiona bwana.
Iliniuma sana kakangu bana.
Inauma sana.
Iliniuma ile picha gani tunaonyesha kule nje na vile jamaa mkali, yule jamaa mimi namtambua sana yani.
Yuko vizuri lakini Wakenya tu hawapendi hatupendi chetu.
Jamaa sasa ndio hatusupport haoni yani. Until umeenda kule Hollywood, until umeenda kule Hollywood umekuwa sijui star gani wanaanza kuona mtu wa maana.
Wanaanza kukuninio.
Lakini kwa hapa wanadharau. But tena tunawapenda ni watu wetu jamani. Unanipata?
Wanasema nabii huwa anachukiwa kwao.
Yeah, a prophet is never honored at home. Kumbe unasoma Biblia kakangu.
Mwanangu si wajua si journalisti mwanangu.
Umenifunga, umenifunga.
Asante sana Pili Pili mazee kuongea nasi hapa Radio 47.
Ah, nashukuru bana. Ndio hivyo mazee, anytime mazee mnafanya kazi nzuri mtu yangu.
Asante.
Yeah, ndio hivyo. Na fans wangu wote nawasalimia, nashukuru kwa ile support walinipatia mazee. Mungu awabariki.
Bila shaka.
Muendelee, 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 muendelee jamani, au sio? Baraka ziko tele, au sio?
Pigo tena zaidi. Kuna project inakuja?
Project ziko nimeshindwa kutoa kakangu bana, lazima kuja na strategy. Unajua game size na game kitambo tofauti kidogo.
Saizi ni magodha, godha.
Size wasanii ni wengi sana mtu yangu mzee bana. So lazima ufikirie kwanza pale unawekeza kama itarudi kaka.
Au sio?
Au sio?
Asante sana Pili Pili kuongea nasi.
Karibu kakangu. Ah, safi safi.
Pigo tena zaidi.
Safi safi.
Pili Pili ulikuwa wapi bwana? Mbona huonekani bwana?
Hii si ya kusahau.